Jazakallahu khair Sheikh Said, Mungu akuhifadhi na ajalie yote hayo unayofanya katika mizani hasanati yako. Sasa tunaingia katika uwanja wa maswali, na maswali ni mengi, na kuna baadhi ya maswali naona Sheikh Said ameshajibu mengi kuhusiana na maulidi, na naona kashaigusia kwa juu, lakini vile vile tutamwacha iweke sawa baadaye. Sheikh Said, maswali ni mengi na tutajaribu kuyajibu kwa ufupi ili tuweze kujibu mengi. Ni mengi sana na nimejaribu kuyachambua yale yenye kufanana nikaweka kando. Swali la kwanza anasema mwenye kuuliza, wakati wa swala inaendelea, nini hukumu ya mtu anayepita katikati ya safu za swala?
Endelea.
Swala kwanza zaidi. Swala inaendelea,
Endelea. Ndio.
alafu mtu anapita mbele ya safu, hukumu yake nini?
Ndio. Anauliza kwamba swala ya jamaa inaendelea, imama anawaswalisha watu, kisha kuna mtu akapita katikati ya safu. Hii haina tatizo, mtu yote anayepita mbele ya safu ambayo watu wanaswalishwa anaweza kufanya hivyo, kwa sababu sitra ya maamuma ni imamu. Imamu ndo ambaye huwezi kupita mbele yake, ama huwezi kupita mbele ya mtu ambaye anayeswali akiwa peke yake, hauwezi kupita mbele yake. Mtume wa sallam anasema, lau ya'lama al-marru baina yaday al-musalli madha alayhi min al-ithm la waqafa 40. Lau mtu angelijua madhambi anayepata kwa yule mtu anayepita mbele ya mtu anayeswali, basi angesimama 40. Mtume hakutaja hii 40 ni miaka 40, ni miezi 40, ni wiki 40, ni masiku 40, ni masaa 40, hakutaja hiyo. Angesimama 40. Lao mtu angelijua madhambi ya mtu ambaye anayepita mbele ya mtu anayeswali akiwa peke yake. Ndio unaona mtu anapotaka kupita mbele yako, Mtume wa sallam anasema muokoe mtu kama huyu, mzuie. Wewe uko ndani ya swala unamzuia. Ndio Mtume anasema anaporudi mara ya pili msukume, na mara ya tatu Mtume anasema falyuqatilu fa innahu shaytan. Maana yake Mtume anasema katika hii hadithi, na hii huwezi kufanya mbele ya watu ndugu zangu. Wewe umtie ngumi mtu ndani ya swala ndugu zangu. Maana yake si kwamba huyu bwana ni sheitani. Sheitani ndo ambaye amemsukuma huyu bwana kufanya haya matendo. Maana yake wewe umemzuia, anarudi mara ya pili, mara ya pili ukamsukuma, mara ya tatu anarudi. Huyu ni sheitani ndo ambaye anamfanya mambo haya, na wewe unataka kumuokoa huyu mtu. Ndio unaona mtu anapotaka kupita mbele ya watu, watu waswali mbele ya sitra, uweke sitra mbele yako. Na sitra ni chochote ambacho iko mbele karibia na sijda mahali unaposujudu. Inaweza kuwa ni binadamu mwenzako, inaweza kuwa ni chupa kama hii, inaweza kuwa ni nguo, inaweza kuwa ni ukuta. Yote haya ni sitra. Naam.
Swali anauliza swali la ndoa. Anasema ndoa imekuwa ngumu kwa vijana wa kizazi cha Gen Z kwa sababu ya gharama iko kubwa na baadhi yao hawana ajira. Tunawezaje kukabiliana na swala hili la gharama za ndoa? Hawa ni ma-Gen Z wanataka kupunguziwa bei.
Ni kweli imekuwa changamoto siku hizi ndugu zangu, watu wanatakana wafanyie sahali hawa vijana wapate kuoa. Leo mtu anapokuja kumsitiri binti yako na anazo zile sifa zote nzuri ambaye mtu anayatafuta kwa mwanamme na mwanamme anatafuta kwa mwanamke, wallahi hiyo jambo lao ingelikuwa hata mtu kutoa bure angetoa, lao kama Mtume asingesema masala ya mahari. Amekuja kusitiria binti yako ndugu yangu, unaweka masharti yote haya. Leo ukisikiza zile mahari ambayo watu wanayatoza, hauwezi kuamini kwamba Waislamu ndio ambao wanafanya mambo kama haya. Wanawafanyia vijana maisha kuwa magumu. Na Mtume sallam anasema afdalu sidaq aisaruhu, mahari iliyokuwa bora ni ile mahari ambayo ni nyepesi, hiyo ndio bora. Leo tumehudhuria kwenye nikaa moja katika hoteli moja pale Nairobi, New Stanley Hotel. Yule khatibu anayefunga ndoa alipotaja mahari, wallahi watu wote walikodoka macho. Anamwambia yule bwana harusi amemshika mkono, ya fulani bin fulani, naam, na nimekuoza fulani binti fulani kwa mahari yake $50,000. $50,000 ndugu yangu, kwa rate ya sasa hivi ni milioni 6.5. 6,500,000.
Hata tunaulizeni jamani, huyu jamaa ananunua ama anaoa huyu? Hii ni kununua tena, inakuwa ni mali yake sasa, si hata si mahari. Ndio maana anampiga, anamdhuru. Na mahari kama hii haina baraka ndugu zangu, haina baraka. Ndio unaona leo watu wanafanya harusi za kifahari, wanafanya kupita kiasi, maana mahari yenyewe haisemeki. Ile gharama ya harusi wanafanya kwenye maholi ambayo ni gharama kubwa kubwa, alafu baada ya muda mchache unasikia ndoa imevunjika. Na ndio unaona takwimu na ilani ya kadhi mwaka jana, kadhi mkuu mwaka jana katika nchi yetu ya Kenya, ripoti ambayo imetoka ni kwamba talaka kwa mwaka katika nchi ya Kenya ni nyingi kuliko ile ndoa zinazofungwa. Yaani ikiwa kwa mwaka hapa Kenya kuna ndoa 10,000, basi kwa mwaka kuna talaka 12,000. Yaani leo watu wengi wameshindwa kuzilinda ndoa zao ndugu zangu. Na moja katika sababu ni hizi gharama kubwa kubwa wakati wa mtu leo ndugu yangu amekuja kumposa binti yako, wewe unaweka masharti kama haya, na ile hali ya kuwa hizi pesa bado huyu mwanamume ndo atakuja kugharimika tu, atakuwa naye bora atoe kwa khiari yake. Kwa hivyo tuwafanyie hawa vijana sahali wanapokuja kuoa ndugu zangu, tusifanye mambo kuwa mazito kwa wao kisha ikapata kuwashinda na uchafu ukaendelea katika ardhi. Naam.
Inshallah maswali ni mengi, tutajaribu kujibu kama jana, yatakayebaki tunayo box hapa tutaweka na kesho pia tutajibu inshallah. Anauliza, je, kuna jamaa baada ya swala ya faradhi? Alafu anasema swala la pili, je, shekhe akitoa dua Friday kama unaweza inua mkono ukisema amin na baada ya kuisha ukapangusa uso, yani hukumu yake
Kuna naam. Okay, zingine ziko hapo.
ni uso ama ni uso? Uso.
Umesema uso.
Ah, okay. Ameandika uso.
Okay, mpatie hizi muhimu hizi. Kuna hii swali la kwanza ndugu zangu, anauliza swali la kwanza, je, kuna jamaa baada ya jamaa? Mfano salati dhuhuri. Hizi zingine pia ziko, lakini naona ishajibiwa hiyo. Sawa. Yaani mfano tumeswali salati dhuhuri kwa jamaa, mbele imamu yuko mbele yetu akatoa salamu, watu wengine wamekuja kuchelewa, je, wanaweza kuanzisha jamaa yao? Hii masala kuna ikhtilafu ya wanazuoni. Kuna baadhi ya wanazuoni ambao wanaruhusu kwamba kuna jamaa baada ya jamaa, ukichelewa mnaweza mkaanzisha jamaa nyingine. Kwa hadithi ya Abu Bakar, na hii hadithi ni sahih. Kuna siku Mtume sallam alikuwa amewaswalisha maswahaba, kisha wakawa wanatoka msikitini baada ya kumaliza swala na adhkar zao, wakamuona sahaba mmoja ameingia amechelewa, na huko anatiririka na maji ya udhu. Ndio Mtume akawauliza maswahaba, man yatasaddaq bihadha, nani atakayetoa sadaqa ya kuswali sunna na huyu bwana anaswali faradhi? Ndio Abubakar Siddiq akaswali nyuma yake. Sasa wale ambao wanaosema kwamba kuna jamaa baada ya jamaa wametumia hadithi hii, lakini kaulu jamhur, na hii ndio kaulu rajih, kauli yenye nguvu na kauli ya wanazuoni wengi ni kwamba hakuna jamaa baada ya jamaa. Hii ndio kaulu rajih ndugu zangu. Wanasema kwamba kwanza hii hadithi ya Abu Bakar alikuwa anaswali sunna na huyu bwana anaswali faradhi. Ndio unaona kulingana na hadithi hii mtu yote anayeswali sunna anaweza kumswalisha anayeswali faradhi, na anayeswali faradhi anaweza kumswalisha mwenye kuswali sunna. Kulingana na hadithi hii msafiri anaweza kumswalisha mwenyeji na mwenyeji akamswalisha msafiri. Na wanasema hakuna siku maswahaba ridwanullahi alaihim wamewahi kuanzisha jamaa baada ya jamaa ya kwanza, haijawahi kutokea hiyo, wala kwenye vitabu hakuna. Na lao tutafungua mlango kwamba kuna jamaa baada ya jamaa, basi tumeshafungua mlango kwamba Waislamu wengi wao wavivu, na ile jamaa ya kwanza itakuja kudharauliwa. Maana mtu atakuwa anajua hata nikichelewa kuna jamaa nyingine bwana. Watu wajizoeshe kuchunga wakati. Wewe leo utakana kazini saa 2, saa 1:30 utakuwa mlangoni, lakini swala unakuja huku umechelewa kila siku, ndio mtu wa mwisho, watu wameshatoka, watu wanatoka ndio unaingia, watu wamemaliza ndio unaanza. Hapana, watu wajifundishe kuchunga wakati. Na lao tutafungua mlango huu ndugu zangu, tutafungua mlango mbaya sana. Tutakuwa tumeivunja jamaa ya kwanza na watu watakuwa wanaanzisha jamaa tofauti tofauti. Hii ni ya kwanza. Ya pili, lao tutafungua mlango kwamba kuna jamaa baada ya jamaa, Kuna baadhi ya misikiti ambayo ni misikiti mikubwa, mfano kama Jamia. Mfano ile jamaa ya kwanza imemalizwa kuswaliwa. Sawa? Wamechelewa watu wamekuja. Wewe ambao ushaswali katika ile jamaa ya kwanza pamoja na imamu, hebu toka uzunguke uangalie katika hiyo msikiti kuna jamaa ngapi ambayo zinaendelea. Katika msikiti wa Jamia Nairobi sio chini ya jamaa 7, 8, 9. Pale kuna jamaa, pale kuna jamaa, pale kuna jamaa, pale kuna jamaa. Tena kuna mwingine ametoka kutawadha kule, kwanza anamwangalia imamu ni nani huyu. Ikiwa hamjui anakwenda kumtafuta mwingine ambaye anamjua kule. Sasa hii ni hatari, tumefungua mlango mbaya ndugu zangu. Ndio unaona wewe unapokuja msikitini umeshapata watu wameshaswali, wewe nenda katika mbele kule uswali peke yako, na inshallah Mungu atakuandikia kwamba uliswali kwa jamaa. Labda ulichelewa kwa sababu ya jam, ama uliangalia time makosa, ama ukusikia adhana, ilitokea sababu moja nyingine, ulikuja haraka ukapata watu wameshaswali, kumbe time ya msikiti ishabadilika. Mungu atakuandikia ile ile swala ya jamaa. Kwa hivyo usianzishe jamaa nyingine baada ya jamaa ya faradhi. Hii ndio kauli ambayo ni ya wanazuoni wengi, pamoja na kwamba ile kauli nyingine ipo, lakini yenye nguvu ni hii. Naam.
Hapa kuna maswali jamani ya ajabu sana. Hapa kuna mtu anauliza, shekhe, wanawake wanakaa eda, je, wanaume wanakaa eda pia? Alafu bwana anaendelea kuuliza huyu jamaa maswali ya kuoa ni wajibu au ni sunna?
Kuoa.
Kuoa. Nizisome zote au?
Endelea tu.
Kwanza eda ya wanaume nataka kujua. Pili, kuoa ni wajibu au ni sunna? Wakati gani ni halali mwanamke kuomba talaka yake? Je, kula nyama iliyochinjwa na Mkristo ni halali? Hii nafikiri iligusiwa jana, lakini unaweza ukafanya sherehe. Kwa ya kwanza ni eda ya wanaume.
Okay. Eda ya wanaume ndugu zangu. Kuna mtu yote hapa anakubali kwamba kuna eda ya mwanamume kweli? Hakuna eda ya wanaume. Ai, eda ni ya nani? Ya wanawake, au sio? Na kama inavyojulikana eda ya wanawake ziko aina nne. Kuna eda ya mwanamke ambaye amepewa talaka na ana siku zake za hedhi, anapata hedhi yake, huyu atakaa thalathata quru, maana yake atatokwa na hedhi mara tatu, ile eda yake itakuwa imeisha. Na ambaye hapati hedhi yake atakaa miezi mitatu. Kuna eda ya kufiliwa. Kuna eda ya kufiliwa, mtu mwanamke amefiliwa na mume wake atakaa eda miezi 4 na siku 10. Na kuna eda ya mwanamke ambaye amepewa talaka akiwa mjamzito, eda yake ni wakati atakapojifungua, haijalishi ile muda wa mimba yake. Ikiwa mfano amepewa talaka na bado siku moja kujifungua, atakapojifungua tu eda yake imekwisha hapo, anaweza kaolewa na mtu mwingine yote. Ikiwa amepewa talaka na ana ujauzito bado miezi 8, eda yake itakuwa ni miezi 8. Lakini je, mwanamume anakaa eda? Hii ndio swali ambayo inayofuata. Kwa taarifa yenu ndugu zangu, wanazuoni wameizungumzia masala haya, na hii wengine wamesema kwamba sio eda kama ile ya mwanamume, sio eda kama ile ya mwanamke, bali ni kipindi cha kungojea. Katika hichi kipindi huyu mwanamume haruhusiwi kuoa, ni haramu ye kuoa mpaka hichi kipindi kipite. Ndio maana baadhi ya wanazuoni wakaiita kwamba ni eda. Na ziko aina mbili. Ni haramu mwanamke kuoa katika kipindi hichi. Hii ndio inaitwa eda ya mwanamume. Ni gani ya kwanza hii? Ni mwanamume ambaye ana wake wanne, tayari ameshaoa wanawake wanne, akaishi nao vizuri. Katika maisha ilivyokuwa inaendelea, akampa mke mmoja katika wale wanne talaka. Huyu mwanamke ikabidi akae eda pale pale nyumbani alipokuwa anaishi na mume wake. Sasa wakati ule mwanamke anapongojea ile eda yake ishe, yuko ndani ya eda, huyu mwanamke wanne huyu mwanamume hana ruhusa ya kuoa mpaka huyu mwanamke amalize eda yake. Na lau ataoa na ule mwanamke bado yuko eda, atakuwa ameoa wanawake watano, kwa sababu aliyokuwa na haki ya kupewa hii nafasi ni huyu mke wake ambaye amepewa talaka. Ndio unaona Mwenyezi Mungu akasema wakae ndani ya manyumba zao hata wakiwa wamepewa talaka. Wanasema la tukhrijuhunna min buyutihin wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyina, msiwatoe ndani ya manyumba zao wanapopewa talaka, wala wasitoke wenyewe. Mwanamke anapopewa talaka asitoke ndani ile nyumba ambaye alikuwa akiishi na mume wake, illa an yatina bifahishatin mubayyina, isipokuwa ikiwa atakuja na uchafu uliokuwa wazi, umemshika na zini wazi wazi hadharani, au labda na mambo za kichawi umemshika naye hadharani, au labda mtu anaweza kadhuriwa akikaa katika ile nyumba alikuwa akiishi na mume wake, anaweza kamdunga mtu kisu, anaweza kamtilia mtu sumu, unaonekana wazi hapa inaweza kupatikana madhara, hapo ndio itabidi atoke aende kwa wazazi wake.
Lakini hakuna madhara kama haya, atakaa pale pale. Sasa katika hichi kipindi cha kungojea eda yake huyu mwanamke, huyu mwanamume itakuwa ni haramu ye kuoa mpaka huyu mwanamke amalize eda yake ya miezi mitatu. Ndio hiyo ikaitwa eda ya kwanza ya mwanamume. Eda ya pili ni mwanamume ambaye ana mke wake mmoja tu, lakini huyu mwanamke anamsumbua sana, anamtesa, hamsikizi, anafanya baadhi ya mambo, hampikii vizuri, kila mara ugomvi, ugomvi, ugomvi. Basi ikatokea bwana akampa talaka. Alipompa talaka bado yuko katika eda yule mwanamke, ni mke wake mmoja tu. Watu wake yule mwanamke ikatokea kwamba wakaja yule mwanamke yule, watu wake wakaja kwa huyu bwana, wakamwambia, bwana, kwa kweli huyu binti yetu hawezi kupata mwanamume kama wewe. Umemjengea, umemlisha, umemvisha, umemweka juu na bado hana shukurani. Wewe unaonaje lao utamuoa dada yake huyu? Hii ni fikra inatoka sasa. Dada yake ni mzuri, mtiifu na mashallah, kwanza yeye anamsikiza mume wake, ni mtu ambaye ni mkarimu. Sasa katika hali kama hii, huyu mwanamume hawezi kumuoa huyu dada yake huyu ambaye yuko eda, dada yake na huyu ambaye yuko eda, mpaka yule amalize eda yake. Na lau atamuoa huyu dada yake na yule mwenzake bado yuko eda, atakuwa ameoa madada wawili kwa wakati mmoja. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu anasema wa an tajma'a baina al-ukhtaini illa ma qad salaf. Hauwezi kuwachanganya madada wawili kwa wakati mmoja, eti wote wawili unawaoa kwa wakati mmoja, hairuhusiwi, ni haramu hiyo. Atabidi angoje mpaka huyu alokuwa mke wake amalize eda yake, sasa ndo akitaka kumuoa huyu dada yake anaweza kumuoa baada ya hapo. Hii ndio ikaitwa eda za wanaume. Nafikiri tumefahamiana eh? Naam. Swali lake la pili ilikuwa,
Kwa ni nafikiri maswali mengi, twende kwa mukhtasari.
twende kwa haraka.
Amesema, ameuliza kuoa ni wajibu au ni sunna?
Kuoa ni wajibu ama ni sunna? Jambo la kwanza itategemea.
Alafu
Unajua kuna maswali mengine ndugu zangu hatuwezi kujibu tu kwamba yeye ni sunna alafu tukaiachia hapo, ama ni wajibu. Itabidi kuna maelezo. Kama mfano hii ina maelezo mawili, inaweza kuwa ni sunna kuoa na inaweza kuwa ni wajibu mtu kuoa. Kama walivyoeleza wanazuoni wakasema, an-nikah wajibun ala man qadara ala mu'nati wa khafa ala nafsihi alwuquf alharam wa yusannu liman qadara alayhi wa lam yakhafu al'anat. Nikah, kufunga ndoa ni lazima kwa mtu yoyote ambaye ana uwezo. Hapa uwezo ni uwezo wa mali, unaweza ukamlipia nyumba huyu mwanamke, unaweza ukamlisha ukamweka vizuri, na una uwezo wa nguvu za kiume. Kisha baada ya kuwa na uwezo huu ukahofia, lau kama mimi nisipooa nitaingia katika mambo ya haramu, maanake nitakwenda kuzini, basi kuoa kwako wewe itakuwa ni lazima. Usipooa utaandikiwa dhambi. Hapo inakuwa ni wajibu ndugu zangu. Lakini wayusannu liman qadara alayhi wa lam yakhafu al'anat, na ni sunna, si lazima mtu kuoa kwa yule ambaye anaye uwezo wa kuoa, anaye mali mashallah, ana uwezo, lakini hajihofii nafsi yake kwamba yeye anaweza kuingia kwenye zinaa. Unajua kuna baadhi ya wanaume hata wanawake hawana habari na wanawake kabisa. Ndugu zangu, tumekaa nao hapa, unamuona tu mtu yuko anamuona mwanamke ni kama miti tu mbele yake inapita hivi, hawana habari. Kwa hivyo huyu kwake ni sunna, akioa ni sawa, asipooa yeye hana dhambi, kwa sababu hatarishi. Naam, hii ni kwa ufupi ndugu zangu. Naam.
wakati gani ni halali mwanamke kuomba talaka? Na ya mwisho nafikiri, je, kula nyama iliyochinjwa na Mkristo ni halali? Nafikiri ungecombine zote.
Okay, kwanza mwanamke al-asl ni kutoomba talaka. Hii ndio ilikuwa bora ndugu zangu. Mwanamke kuolewa si kwamba anaolewa ili baadaye aje aombe talaka aachwe, hapana. Watu wanatakana kuzilinda ndoa zao, na inapotokea matatizo watu wayasuluhishe matatizo yao, ndoa iendelee kama wazee wetu walivyofanya. Wazee wetu walisubiriana ndugu zangu mpaka katika utu uzima, walipitia mitihani nyingi na mpaka mwisho wakaweza kuvuka, na ikawa mmoja hawezi kuishi bila mwingine. Sawa? Kwa hivyo asli ni watu kubaki ndani ya ndoa, si kuivunja ndoa. Inapotokea Mwenyezi Mungu anasema tafuteni watu upande wa mke na tafuteni watu upande wa mume, na muwahusishe mashehe ikiwa kweli mnataka sulhu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa njia. Lakini kuna kipindi ambaye mwanamke anaruhusiwa kuomba talaka, na akiomba talaka hatoandikiwa dhambi. Unajua mwanamke yeyote ambaye anayeomba talaka bila sababu ya kisheria, Huyu ni haramu kwake yeye harufu ya pepo. Mtume wa sallam anasema ayyuma mra'atan talabat at-talaq min zawjiha min ghairi ma ba'sa bihi faharamun 'alayha raihatul janna. Mwanamke yeyote ambaye atakayeomba talaka bila sababu ya kisheria, mume wake hajawahi kumkosea, anamlisha kila kitu, anampa kila kitu sawa sawa, haki yake kitandani, kila kitu anapata, akaamua tu bwana, mimi nataka talaka yangu na hana sababu huyu harufu ya pepo ni haramu kwake yeye. Unajua kuna baadhi ya wanawake wana hila na Mungu anawajua vizuri. Kuna baadhi ya wanawake anaolewa kwa sababu anataka tu apate mtoto na huyu mwanamume, mtoto mmoja, kisha amwambie nipe talaka yangu. Ndio unaona ma single mothers wamejaa hapa nje ndugu zangu. Anataka mtoto mmoja ambaye atamlinda yeye, ambaye atakuja kuirithi mali yake. Akishazaa naye anamuona huyu mwanamume ni takataka, anataka kuomba talaka, hairuhusiwi. Na kuna wengine ashamuona mume mwingine kule nje ambaye labda ni bora kwa kila kitu kuliko mume wake huyu ambaye yuko naye, labda ana mali, labda ni mzuri uso wake. Sasa anaanza kufanya baadhi ya hila ili mume wake amwache aende akaolewe na yule, basi apate kujua huyu mwanamke hatoonja harufu ya pepo, kwa sababu Uislamu umekuja kulinda ndoa, si kuivunja ndoa. Lakini kuna zile sababu ambazo inahalalisha mwanamke kuomba talaka yake na hatoandikiwa dhambi. Ya kwanza, ikiwa mwanamme atashindwa kuchukua majukumu yake pale nyumbani. Mwanamme anashindwa kulipa renti ya nyumba, anashindwa kuleta chakula, anashindwa kusimamia mambo ya majukumu yake. Sasa anataka mwanamke akafanye nini? Ukimuuliza mwanamme, mwanamke anamwambia mwanamme gasi imekwisha bwana. Anamwambia sasa unataka nikatoe wapi? Sasa unataka mwanamke akatoe wapi? Wewe nenda ukalete gasi bwana. Nenda ukalete gasi ya nyumba. Usiulize unatoa wapi. Unataka huyu mwanamke aende wapi? Aingie kwenye mambo ya uchafu huko nje. Umefahamu? Nenda ukalete. Ndio unaona wengine wanashindwa majukumu yao haya. Sasa hapa itabidi huyu mwanamke aitishe kikao na wazee upande wote mbili na mashehe wahusishwe, kisha waweze kumkanya huyu mwanamume. Hii tabia anaenda naye, mwisho wake itakuja kuvunja hii nyumba. Na lao ataendelea, lao ataomba talaka kwa sababu hiyo, basi atakuwa hana madhambi. Sababu nyingine, mwanamume ameshindwa kuchukua majukumu yake ya kumtosheleza huyu mwanamke kimwili. Kuna baadhi ya wanaume goigoi, ndugu zangu, hawawezi kazi. Mwanamume ashamsubiria. Leo kuna baadhi ya kesi tumehudhuria na Sheikh Saad, mwanamke mmoja anatuambia leo ni miezi 8 mume wangu hajawahi kunigusa mimi. Miezi 8. Sasa unatarajia nini ndugu zangu? Wanawake wengine wana shahawa ya juu. Sasa kitu ambayo utafanya wewe mwanamke, kwanza ujaribu kumrekebisha mwanamume huyu kwa kumpikia vyakula ambavyo vina virutubisho vya kujenga hisia na kumpa nguvu za mwili kabla hujaitisha talaka yako. Kwanza mpikie vitu vya nguvu ndugu yangu. Mpikie ile ugali ya dona ile ugali ya kutwanga ile. Unajua ugali ya kutwanga ndugu zangu, sio ugali ya pakiti ya dukani. Ile ugali ya kutwanga ile, ukachanganya na unga ya wimbi na unga ya muhogo, kisha ukampikia na omena iliyokuwa mbichi ya maziwa. Hizi vitu vinajenga nyumba hizi. Si wewe leo ndugu yangu, kama ambayo tumewahi kutaja huko nyuma, wewe mwanamke unamlisha mme wako chai ya rangi kwa kashata. Unatarajia vipi sasa nyumba itaimarika hapa? Au unampikia labania kwa kahawa chungu? Kahawa chungu itajengaje nyumba ndugu zangu? Unamdhoofisha huyu. Mpikie vitu virutubisho. Kila siku mpikie matoke ya nyama ya ng'ombe, tia pilipili ya kutwanga ndani yake. Hivi vitu vinahamasisha. Umefahamu? Alafu akishindwa sasa, kuna baadhi ya madawa nitakana kuangalia. Kuna zile dawa za asali inachanganywa na baadhi ya kama vile dalasini inachanganywa na baadhi ya habati sauda ndani yake na baadhi ya mitishamba mingine mingine, yanajenga mwili yale. Mwanamume unaona ameamka. Wewe ndo mwanamke unampikia mke wako vyakula, mume wako vyakula ovyo ovyo, alafu akishinda unaanza kumlaumu. Sasa fanya haya mwanzo, imeshindikana yote. Sasa kweli huyu mwanamke tumejaribu hata matibabu hospitalini, matibabu mengine imeshindikana. Sasa omba talaka yako na huna madhambi. Nyingine ndugu yangu, kwa wale vijana ambao wana tabia hii, ukimpiga mke wako hata kama ni mara moja, anaruhusiwa kuomba talaka yake. Leo kuna baadhi ya vijana hapo wanawapiga wake zao makatau, piga mangumi, anamtoa jino. Hairuhusiwi ndugu zangu, hii ni haramu hii.
Wewe leo unampiga, Mtume anasema unampiga mke wako mchana, alafu ikifika jioni unamwambia njoo tustarehe kitandani, hata haya huna. Haya yenyewe huna ndugu yangu. Ndio unaona ndugu zangu, kuna baadhi ya watu wanawapiga wake zao, ukimwambia anakuambia kuna aya ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu anasema wadhribuhun, wapigeni wanawake hao. Hii wadhribuhun, Abdullah bin Umar anasema ni kumpiga kwa kijiti ya mswaki, kijiti kama hii. Utamuumiza kweli? Ni kuonesha uchungu wako tu kwamba wewe bwana, wewe. Basi si kwamba unamkata mangumi na bakora. Abdullah bin Abbas anasema wadhribuhun iliyotajwa kwenye Qur'an ni kumpiga mke wako na kitambaa kama hii. Mpige basi, muoneshe tu bwana nimekasirika tu bwana. Ah, wewe bwana, wewe bwana. Hata kama ukumgusa basi. Hili ni vitu ambavyo vinawakera wao. Umefahamu? Hili ni vitu ambaye vinawakera wao. Nyingine ambaye mwanamke anaweza kaomba talaka, labda nimalizie hapa, ni mwanamume ambaye ni mlevi analewa, mwanamume ambaye anatumia drugs, mwanamume ambaye ni tariku swala, mwanamume ambaye anatumia vitu vya kichawi. Utaishi vipi na mwanamume ambaye ni tariku swala? Mtu asiyeswali hawezi kuwa mume wako wewe. Umefahamu? Na atarekebishwa, wataitwa wazee wamrekebishe huyu bwana. Asiposikia mwanamke akiomba talaka yake anaruhusiwa. Leo utaishi na mtu mlevi ndani ya nyumba ndugu zangu? Anaita tabia gani katika nyumba kama hii? Mtu anakuja ndani ya nyumba amejaza miraa kwenye mashavu, watoto watakuwa wanaiga nini sasa hapa? Sasa mtu kama huyu nitakana arekebishwe na awache. Asipojirekebisha akiomba talaka yake kwa sababu hii, huyu mwanamke atakuwa hana madhambi. Naam, Sheikh. Hii swali nyingine ni kula nyama. Naam.
Swali vile vile kuhusiana na mambo ya ndoa tu. Hapo watu wanaonekana leo
Naam.
kuna mambo mengi wanataka kujua kabisa, na ndio hao masheikh wako hapa kwa sababu hayo. Anasema asalamu alaikum, yangu ni kuhusiana na family planning. Inaruhusiwa kumkubalia mke wako kufanya family planning kwa sababu ya operation? Yaani mke wake akishika mimba inakuwa labda anafanya ile CS cesarean. Yaani akishika mimba anapata tabu. Je, inaruhusiwa kufanya family planning?
Kwanza ndugu zangu, family planning katika Uislamu ni haramu kwanza kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ambaye ameshaamua na yeye ndo ambaye analeta anavyotaka yeye. Watoto ambao umewapata wewe si kwa sababu ya nguvu zako wala ujanja wako, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu ndivyo alivyopanga hivyo. Kuna mmoja katika mji wetu wa Nairobi ana watoto 18 kwa mke mmoja huyu. Mashallah. Wengine wana mtoto mmoja, wengine wawili, wengine watatu, wengine watano. Sasa hii yote ni kwa mipangilio yake Mwenyezi Mungu, si ujanja wa mtu wala sio nguvu za mtu. Kuna jamaa mfano mwanamke anapotiwa mimba, yeye mwenyewe hajui kama mimba imeingia, wala yule mwanamume pia hajui. Ndio baada ya miezi mitatu anaanza kujisikia kichefuchefu, anapoteza hamu ya kula, anashindwa kulala, anashindwa kwenda na kurudi. Mume wake anamwambia, unaonaje twende hospitali tukapime? Daktari baada ya vipimo vyote anamwambia, una habari bwana, wewe una mimba miezi mitatu. Ala, hata hawajui. Maana yake si ujanja wa mtu hapa, ni uwezo wa Mungu, yeye ndo ambaye ameamua hiyo. Kwa hivyo madamu hakuna madhara yoyote mtu anapata, yeye aendelee kuzaa, na kuzaa ndio bora. Lakini ikiwa mtu itapatikana madhara, ima kwa sababu ya kuhofia maisha ya mtoto ama kuhofia maisha ya mama, umefahamu, au kungojea ile kipindi cha mama amejifungua bado anamnyonyesha mtoto huyu wa kwanza, hajaanza kumnyonyesha vizuri, hapa itabidi tungojee kwa muda mpaka akishakuwa kuwa ule mtoto, sasa ndo tuje tuangalie mimba nyingine, si mtoto baada ya mtoto. Leo kuna baadhi ya wanawake ananyonyesha mtoto na mwingine tumbo imeshakuwa kubwa tayari, na mwingine yuko mgongoni na mwingine anatembea naye barabarani. Baadhi ya wanaume wanawafanya wake zao hivi. Ndugu zangu, hii nitakana tungojee, tuchukue muda wa kungojea hapa. Na katika Uislamu family planning ambaye ni ya halali ni katika njia mbili. Ya kwanza ni kungojea ile muda ambayo mwanamke yuko katika hedhi yake. Madaktari wengi wanajua hapa, hii inaitwa family planning ambayo Mungu mwenyewe ameyapanga. Unajua mwanamke leo anapojifungua akawa anamnyonyesha yule mtoto kwa maziwa ya matiti bila kumpa vyakula vingine vyovyote, kwa sababu hii maziwa ya mama inamtosha mtoto, virutubisho zote ziko mle ndani. Sasa hana haja na chakula nyingine, bila kumlisha viazi, bila kumlisha hizi maziwa ya mikebe kama vile Cerelac, Lactogen, sijui nini. Yeye chakula chake ni maziwa ya mama tu. Basi huyu mwanamke hata lau ataingiliwa na mume wake, Hawezi kupata mimba lau atamnyonyesha huyu mtoto maziwa ya matiti peke yake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, wa ulatul ahmal an yardhi'na auladahun haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a. Kwa mtu yoyote ambaye anataka kutimiza masala ya kunyonyesha haya, amnyonyeshe mtoto wake miaka miwili maziwa ya matiti. Leo wanawake wengi hapa hawanyonyeshi watoto wao maziwa ya matiti kwa sababu ya kulinda urembo wao. Haonekani kwamba bado ni msichana mdogo, anamdhulumu huyu mtoto. Leo anakwenda kumnyonyesha mtoto maziwa ya ng'ombe, anakuwa na tabia kama za ng'ombe tu, akili kama ya ng'ombe. Si haramu kumpa mtoto maziwa ya ng'ombe, ndugu zangu. Maziwa ya matiti hii ina faida nyingi sana. Kwa hivyo leo ananyonyesha maziwa ya matiti peke yake, huyu mwanamke automatic hawezi kupata mimba. Ya pili ni kungojea zile siku baada ya siku yake ya hedhi. Amemaliza hedhi yake, kuna ile muda wa siku 10 ya kwanza inahesabiwa hiyo. Baada ya hapo, lao mwanamume anamjami mke wake hawezi kupata mimba. Ya tatu ni ile namna walivyokuwa wanafanya masahaba ridwanullah alaihim, wakifanya kitu inaitwa al-azl. Kunna na'zil wal wahyi yanzil walam yanhana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tulikuwa tukifanya kitu kinachoitwa al-azl. Al-azl maana yake mtu anastarehe na mke wake wa halali, wakati wa kushusha sasa, wakati wa kumwaga, maana yake huyu mwanamume anatoka nje, anamwagia nje maana yake. Na ilikuwa ikiteremka wakati wahi inateremka, na mtume hajawahi kuwakataza masahaba ridwanullah alaihim. Lakini unayafanya haya kwa sababu ya kuangalia afya ya mama na kwa sababu ya huyu mtoto apate kunyonyeshwa vizuri, si kwa sababu nani ambaye atawasomesha hawa, nani ambaye atawalisha hawa. Hii ni haramu. Mwenyezi Mungu anasema wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum, msiwaue watu wenu kwa sababu ya kuhofia umaskini. Sisi ambaye ni Mwenyezi Mungu, sisi ndio ambao tunawapeni riziki nyinyi na wao. Riziki yao imo katika mikono ya Mungu, ndugu zangu. Wewe huna uwezo hapo. Kwa hivyo hii yote itakuwa ni haramu, lakini nyingine hii ni halali kwa sababu ya kungojea. Naam.
Hapo kuna swali. Huyu jamaa mashallah ameelewa sunna, lakini naona sunna yake kidogo inataka kuvuka mpaka. Anasema bwana, ikifika magharibi milango inafaa kufungwa yote. Je, tukifunga na milango ya msikiti itakuwaje?
Mlango gani nyingine? Sielewi.
Yaani si kwenye sunna ikifika jioni madirisha unafunga, milango unafunga. Sasa na msikiti tufunge milango, unaonaje?
Ndio. Okay, hii hadithi inasema hivi, inapofika magharibi wale mashaitani wanajitokeza kwa nguvu sana. Hiyo ni wakati mbaya manake. Ndio Mtume wa sallam anasema inapokaribia magharibi waingizeni watoto wenu ndani, mfunge milango, mfunike sufuria zenu za chakula, kwa sababu wale wanatoka kwa njia ya kasi sana. Ndio unaona mara nyingi hata wale watu ambao wamesibiwa na mambo ya sihiri, mambo ya jini, wanaathirika zaidi wakati wa magharibi. Ndio utamkuta mtu anapandwa na hasira pale, mara amepandisha, mara wakati wa magharibi ndio wanakuja na hasira zote pale. Ndio Mtume akasema fungeni milango ya nyumba, si mlango wa msikiti. Naam.
Swali hili vile vile ni swali nzuri na ni swali ambalo linatuhusu wengi, ni swali la muamala. Ameuliza kwa kimombo lakini nitasema kwa Kiswahili tu. Anasema ikiwa mtu ulikuwa anakudai kisha yule mtu akapotea, ukawa hujui sehemu ya kumpata na familia yake hujui, je, anataka kulipa ile deni kisheria ashauriwe vipi? Yani anataka kulipa ile deni lakini hajui atamlipa nani, hayuko familia yake, mwenye kudai hayuko vile vile, afanyaje?
Ndio. Mtu kama huyu ambaye ana deni ya mtu na huyu mtu ambaye anayemdai hamuoni, au labda ana amana ya mtu ambaye amemwekea. Kuna baadhi ya watu wanakupa amana, bana niwekee ili kirudi bana nitachukua. Mara huyu bwana pia akaja akapotea. Sasa hali kama hii anapopotea, wewe unafaa kufanya nini na hizi amana, ama ni pesa au ni amana ambayo amekuachia? Kitu cha kufanya hapa, kwanza umejitahidi kadri ya uwezo kumtafuta na kuwatafuta watu wake wa karibu na mtu yoyote ambaye anamjua, ukauliza katika ile mji ambaye labda aliwahi kwenda, kama unaweza kumpata. Umekosa kabisa, ukaamua kuyatumia hizi pesa. Utatumia, lakini kwa sharti ya kwamba lau atatokea huyu bwana utamrudishia haki yake. Na hii ni hadithi ndani ya Sahih Muslim, kama wale waliokwama katika pango watu watatu, mmoja wao anasema, bwana mimi nilikuwa na mfanyikazi wangu ambaye kila mwisho wa mwezi nampa mshahara wake. Kabla mwisho wa mwezi haijafika, ule bwana alomfanyikazi akaamua kwenda zake. Kwa hivyo sikumpa mshahara wake. Hii mshahara mimi nikaona kwamba nikikaa naye nitaitumia.
Akaamua kununua kondoo na baadhi ya mbuzi na ngamia, hasa wanavyosema. Wale ngamia na mbuzi na kondoo wakaanza kuzaana, wakazaana, wakazaana mpaka ikawa kwenye uwanja mkubwa wamejaa. Mara yule mwenye mshahara anatokea, akamwambia Sheikh, mimi sikuchukua mshahara wangu bwana, ile mwaka nilitoka miaka ile hata sikumbuki ni mwaka gani bwana, nimekuja kuchukua mshahara wangu. Huyu bwana akamwambia, bwana, unaona hii zizi lote hili la wanyama wote hawa, hii ni yako kutokana na mshahara wako, chukua yote, mimi sina haki hapa. Huyu bwana anamwambia Mwenyezi Mungu akiwa ndani ya pango, ikiwa kweli nilifanya hivyo kwa sababu yako wewe, Mwenyezi Mungu naomba ufungue hii pango. Ndio pango ikaweza kufunga kidogo. Sasa wewe jichukulie mfano, mtu amekuachia amana, ndugu yangu. Hii amana umemtafuta huyu mtu katika njia zote haukumpata, ukafungua kioski na hiyo pesa zake. Ile kioski ikazaa duka, duka ikazaa supermarket, supermarket ikazaa supermarket nyingine, na supermarket nyingine ikazaa supermarket nyingine. Mara mwenye pesa akatokea, ndugu yangu, utamrudishia? Leo tuko na watu kama hawa ndugu zangu kweli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Naam Sheikh Saad.
Sasa nakuja kwenye swali hususan kina mama. Anauliza, je, inakubaliwa katika harusi zetu sisi kucheza miziki ya Bongo Flava, Somali culture, taarabu, na wanawake sisi kuweka makeup na kujipodoa na kupaka marashi na kwenda harusini?
Hizi harusi zetu sasa hivi ndugu zangu imekuwa ni balaa tupu na ni fitna tupu, fitna tupu kwa kweli. Leo sisi hatujakatazwa kusherehekea harusi lakini katika mipaka ambayo dini yetu imetuwekea. Hii ya kuweka miziki aina yote ile, iwe ni kama wanavyosema bongo flavor ama ni miziki ya nyimbo za Kihindi au nyimbo ya taarabu, hizi zote ni haramu ndugu zangu. Mziki wowote ambao una ala ya mziki ndani yake, kuisikiza hiyo mziki ni sauti ya laana. Hata ya Kiarabu, kuna baadhi ya watu wanakuambia mziki wa Kiarabu hii. Kuna ule mmoja aliposilimu akaenda akakaa na baadhi ya watu, baada ya mwaka akarudi kwa kadhi, akamwambia kadhi, bwana mimi alhamdulillah nashukuru Mungu bwana, nimeanza kujua kuswali, hata naanza kujua alif be na miraa pia nimeanza kula. Anamwambia kadhi, bado kitu kimoja tu, nikiipata hiyo imani yangu itakuwa tamam. Akamwambia nini? Akamwambia bwana, nataka kaseti ya taarabu, kaseti ya Kiarabu. Maana wengi wanafikiri kwamba hizi nyimbo za Kiarabu ni kitu ambayo inaruhusiwa, kumbe ni haramu, kama vile nyimbo ya Bob Marley au Michael Jackson, yote hizi ni haramu, hata kama imeimbwa kwa Kiarabu. Kwa hivyo mwanamke siku ya harusi anaruhusiwa kupiga ngoma peke yake, na nyimbo ambazo zinazoimbwa ni nyimbo za heshima na adabu na kupeana nguvu na kupeana moyo katika mambo ya kuoa na kuoana. Ndio pale Mtume sallam amehalalisha hiyo. Mwanamke anaruhusiwa kupiga ngoma siku ya harusi peke yake, si wanaume. Mwanamume haruhusiwi kupiga ngoma ndugu yangu. Mtume sallam anasema Imam Ibn Taymiyyah katika Fatawa al-Kubra, mwanamume yeyote ambaye anayepiga ngoma huyo ni khanifi. Unajua maana ya khanifi? Khanifi maana yake ni mtu yeyote ambaye anajifananisha na kitendo cha kike, anajifananisha na wanawake. Wewe mwanamume si mtu wa kupiga piga ngoma ndugu zangu. Wanaume ni watu mashujaa, watu wa kazi, si watu kukaa na kupiga piga ngoma na kupiga piga gita. Hapana, si mahali pake hapo. Alafu baadhi ya wanawake, maswali nilivyouliza na kwenda mbio mbio, wanakwenda maharusini huko wamejipodoa, wamevaa manguo za ajabu ajabu, nguo ambayo imewabana mwili, wamejifukiza, wamepaka manukato. Hizi zote ndugu zangu ni haramu. Hizi zote ni mambo ya fitna ambayo wanawake wengi wanafungua. Unajua Mtume Muhammad sallam katika hadithi ambayo ni sahih anasema kwamba ayyuma mra'atan ista'tarat famarrat ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zania, mwanamke yeyote ambaye atakayejitia manukato akatoka ndani ya nyumba yake, ima umejifukiza ukajitia manukato, mwanamume yeyote ambaye atakayesikia harufu ya marashi hiyo, utaandikiwa wewe mwanamke kwamba umezini naye huyo mwanamume. Sasa haijalishi ni wanaume wangapi. Mfano wanaume 10 wamesikia harufu ya marashi yako, makifukizi yako, utaandikiwa umezini wanaume 10. Sasa wewe mwanamke unapotoka ndani ya nyumba, wanaume wangapi ambaye leo wamesikia harufu ya udi yako na marashi yako? Umezini mara ngapi wewe? Wakati ngapi? Leo kuna wanawake wengi hawa wakiwa na ume zao manyumbani, hawajipambi, hawajipodoi, hawajitengezi, hawavai mavazi ya kumvutia mume wake, lakini siku anataka kwenda harusini, siku ambayo anataka kutoka nje, kuna karamu, sasa ndio utaona anajipodoa. Unampodolea nani wewe mwanamke wewe?
Nani ambao unataka kwenda kumuonesha nje kule? Ndio unaona wanawake hawa Mungu akawekea vikwazo nyingi, kwa sababu wakiachiwa. Shekhe, kama swali moja iliulizwa hapa, wigi nyingi zake inatokana na nywele ya maiti. Wewe ushawahi kumwona mtu anavaa nywele ya maiti? Ndugu zangu, wanawake hawa wanavaa nywele ya maiti, namna akili yao ilivyowapelekea ndugu zangu. Wakiachiwa mara nyingi watakwenda mwisho wake watapotosha yale malengo. Kwa hivyo hizi zote ni vitu vya haramu, madamu italeta fitna na itakusukuma wanaume watakwenda kusikia haya mambo, upate kujua utakuwa unaingia katika mambo ya haramu. Naam.
Naam. Kuna swali nafikiri tuliuliza lakini halikujibiwa. Ilikuwa kuhusiana na swala ya Ijumaa. Imam akiwa kwenye mimbar pale anapotoa dua, je, tunaruhusiwa kunyanyua mikono?
Naam.
Na baada ya kunyanyua mikono dua ikisha tupanguse uso. Alafu kuna sunna ya baada ya asr. Nafikiri ungejibu yote mara moja.
Okay, kwanza asli katika kuomba dua ni kuinua mkono. Mtu yote anapoomba dua anatakana ainue mkono, kwa sababu kuinua mkono ni mmoja katika sababu ya mtu kujibiwa dua yake. Umefahamu? Wewe ukitaka kujibiwa dua inua mkono. Kuna namna ya kuinua mkono aina tofauti. Kuna kuinua mkono hivi, kuna kuinua mkono hivi, kuna kuinua mkono hivi. Kama Mtume alivyokuwa anainua katika swala ya kuomba mvua mpaka weupe wa makwapa yake ikionekana. Hii ni mmoja katika sababu ya mtu kujibiwa dua yake. Kama vile tunavyofanya katika swala ya witri. Katika swala ya witri ama katika kunutu nawazil, tunainua mkono, imam pia anainua mkono, ni mahali pake pale. Mtume wa sallam anasema inna Allaha hayyun karimun yastahi li'abdihi idha rafa'a yadayhi an yaruddahuma sifran khaibataini. Mwenyezi Mungu anamuonea haya na ni mkarimu sana. Mtu yoyote ambaye anainua mkono kumuomba, huyu mtu akamaliza dua yake akairudisha mkono chini bila Mwenyezi Mungu kumpa dua alichotaka, Mungu anamuonea haya, kwa maana ya kwamba ni moja katika sababu ya mtu kujibiwa dua. Ndugu zangu, kama ile hadithi iliyokuwa ndefu, Mtume anasema mwisho wa hadithi, thumma dhakara ar-rajul yutilu as-safar ashghafa aghbar yamuddu yadayhi ila as-samaa ya rabbu ya rabbu wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Mtume anatoa mfano wa mtu aliyofunga safari ya mbali kama kwenda Makka, akafika kule na majasho na vumbi na uchovu, akainua mkono wake, e Mungu wangu, e Mungu wangu, nipe kitu fulani na fulani na fulani. Maana yake huyu bwana anazo sababu zote ya kujibiwa dua, lakini kuinua mkono, ndugu zangu, ina zamani na makani. Kuna sehemu mbili mtu anaposoma dua haruhusiwi kuinua mkono. Ya kwanza ni khatibu anapokuwa juu ya mimbar siku ya Ijumaa, ile mwisho ya khutba yake, yeye mwenyewe hainui mkono hivi, wala wale walikuwa wanamsikiza kwenye khutba wao vile vile hawainui mkono. Kila mtu anaitikia dua na huku amekaa alivyokaa, kama mlivyokaa nyinyi hapa. Huyu khatibu mwenyewe anaruhusiwa kuonesha kidole cha shahada, Allahumma izza alislam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin, na nyinyi mnaitikia amin kama mlivyokaa hivyo. Yeye mwenyewe hainui mkono wala nyinyi hamuinui mkono katika khutba ya Ijumaa. Lakini leo malasaf Waislamu wengi khatibu yuko juu ya mimbar, imam mwenyewe huyo khatibu anainua mkono na maamuma wote pia wanainua mkono. Ni khilaf na sunna, ni khilaf na sunna hiyo. Si mahali pake hapa, tunakuambia si mahali pake. Sehemu nyingine inua, lakini si hapa. Ya pili ni baada ya swala ya faradhi. Baada ya swala ya faradhi imeshatolewa salamu hapa, usiinue tena mkono pale kuomba dua. Dua zote unazileta na nyiradi zote unazileta mkono wako ukiwa chini. Allahumma innaka anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Kila mtu kivyake. Allahumma la mani'a lima a'tayt wala mu'tiya lima mana'ta wala radda lima qadayt wala yanfa'u dhal jadd minka al jadd. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrik wa husni ibadatik. Yote hizi unazileta na mkono wako uko chini. Unapomuona mtu leo anainua mkono wake hivi, ha? Wakati baada ya swala ya faradhi, pata kujua huyu bwana hajajua sunna ni kitu gani. Umeshamaliza kuswali sunna ya baadia, sasa unataka kuomba dua, inua mkono pale ni sawa. Lakini baada ya swala ya faradhi mubasharatan, kila mtu analeta dua yake huku ameweka mkono chini, huku ameweka mkono chini. Naam. Sunna ya baadia al-asri, ndio asli ni kwamba hakuna baadia ya swala katika swala ya alasiri, kama vile hakuna baadia ya salati al-fajri. Hizi ni swala mbili ambazo hazina baadia. Umefahamu? Alasiri haina baadia. Mtume sallam amekataza mtu kuswali swala yoyote baada ya asri. Sawa?
Kuna kipindi ambapo Mtume sallam, hadithi iliyopokelewa na Ummu Salama, aliwahi kuswali sunna ya baadia ya dhuhur baada al-asr, kuonesha uzito wa ile baadia ya dhuhuri. Lakini hii ilikuwa ni khas kwa ajili ya mtume peke yake, sio mimi na wewe. Mimi na wewe ni kufuata amri ya mtume. Mtume ametukataza hakuna kuswali baada alfajri na hakuna kuswali baada al-asr. Baada alfajri, ikiwa wewe mfano ni ada yako kila siku unaamka unaswali sunna ya kablia ya alfajiri, siku moja ukapitwa kitamaki, wakati umekwisha, watu wameshaanza kuswali, umeenda msikitini umepata swala imeshaanza, na wewe ni kawaida yako unaswali sunna ya kablia. Baada ya salati alfajiri unaruhusiwa kusimama ukaswali sunna ya kablia baada alfajiri. Na hii iliwahi kutokea wakati wa Mtume sallam. Baada ya Mtume kuswalisha alfajiri, aliwahi kumuona sahaba mmoja amesimama katikati ya safu akaanza kuswali. Basi Mtume alitoka pale kwenye mihrab akaenda mpaka mbele ya huyu bwana. Mtume akamwambia salatu alfajiri rak'atayn, swala alfajiri rakaa mbili, vipi unaongeza tena mingine hapa? Ndio ule bwana akamwambia Rasulullah, ni ada yangu mimi kila siku naswali sunna ya kablia alfajr, leo imenipita nimechelewa, ndio mimi nalipa sasa hivi. Mtume akanyamaza. Kunyamaza kwa mtume katika sheria inaitwa takrir, kwa maana nimeruhusu hilo, na hii ni kwa mtu ambaye ni ada yake, wanasema wanazuoni. Si wewe leo umeamka kila siku uswali sunna ya kablia, eti leo unataka kuswali baada alfajr, hairuhusiwi. Naam, endelea Sheikh.
Naam, swali kuhusiana na masala ya isbal. Anasema je, ni Sheikh umezungumzia masala ya isbal, maasfa min al-kabain wal izar fi nar. Sasa unaonaje Sheikh nikikunja suruali, je inaruhusiwa?
Swali nzuri sana.
Sasa swali ningeuliza, ukiweza kukunja suruali na suti pia utakunja?
Ndio. Suti.
Hii ni yangu.
Okay. Kwanza ndugu zangu, watu wote hapa ndugu zangu inatakana wazifate sunna za Bwana Mtume, naye ni kukata suruali zao na kanzu yao, kwa sababu hadithi zote ambayo imekuja kuhusiana na masala ya isbal yanampeleka mtu motoni. Zote hizi hadithi zinaitwa waid, maana yake haina mchezo hapo. Ukiwa unaye kibri itakupeleka motoni, ikiwa huna kibri na umeburuzia itakupeleka motoni. Suluhisho ni wewe ukate, usiangalie watu, wewe muangalie Mtume alikuwa anavaa vipi. Ndugu zangu, watu walikuwa wanajifakhiri. Imamu Nawawi kwenye Riyadhus Salihin ametaja hadithi 15 kuelezea hatari na madhara ya mtu ambaye leo anaburuzia, ambaye hajakata suruali lake wala hajakata kanzu yake. Hatari ndugu zangu, leo usiwaangalie angalie watu, fuata sunna ya Bwana Mtume. Leo sisi hapa tukiambiana kuna mlingoti hapa, kuna chuma ya power lighting, watu wa stima hawa, kwenye hiyo chuma imeandikwa danger, hatari, hakuna mtu atahudhuria hapa. Lakini Mtume anakuambia hii vazi lako litakupeleka motoni. Wewe unaogopa kufanya kwa sababu watu watasema. Watu gani hawa ambao utakuangalia ndugu zangu? Wewe fuata vile Mtume alivyofanya, vile Mtume alivyoelekeza. Kwa hivyo yako wewe ni kukata. Sasa ndio unaona ukitaka kujua watu wote wanajua kwamba hii ni makosa hata bila kutajiwa hadithi. Unakuta vijana wengi wanapoingia msikitini anakunja suruali yake. Ndio hii swali ndio inakuja hivi. Sawa? Anaingia msikitini anakunja. Hebu bwana mmoja ambaye amevaa suruali ya pande juu hapa. Panda tu kidogo kwa faida. Njoo tu. Njoo juu. Inua kanzu. Sasa kunja hii suruali, kunja hii. Aha, na hiyo pia kunja. Sasa unaona anapoingia msikitini alikuwa nje kule hakukunja hii. Anapoingia msikitini unamkuta jamaa anakunja hivi. Kwa maana kuna kitu ndani ya maini yake, ndani ya moyo wake inamwambia hii ni makosa, hata bila kutajiwa aya wala hadithi. Sasa wewe ulikuwa utakani kukunja, jazakallah khair, wewe ulikuwa utakana ukate. Na kukunja Mtume sallam vile vile amekataza. Katika hadithi ambaye ameipokea Abu Huraira, Mtume sallam anasema umirtu an asjuda ala sab'a a'dha'in wa alla akuffa sha'ran wala thawban fi salah. Mtume anasema nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu ni sujudu juu ya viungo saba. Viungo saba maana yake ni vidole viwili. Kwanza sorry, ni bapa la uso. Kiungo cha kwanza ni bapa la uso. Na Mtume alipoelezea kibapa la uso alionyesha kwa viganja vya mkono. Maana yake pua na bapa la uso iguse chini, iguse ardhi. Pua na hii bapa la uso yote mbili iguse ardhi. Akaonyesha kwa viganja vya mkono wake. Hiyo ni hiyo ni moja. Alafu hizi viganja viwili inakuwa tatu, magoti mawili inakuwa tano, na vidole vya miguu inakuwa saba. Sasa Mtume anasema nimeamrishwa ni sujudu juu ya viungo saba, wa alla akuffa sha'ran wala thawban fi salah, Na Mtume na Mwenyezi Mungu ameniamrisha nisikunje nywele wala nguo nikiwa ndani ya swala. Unajua kuna baadhi ya watu wana manywele marefu kama Mtume alivyokuwa naye, nywele yake ikifika kwenye mabega hapa, hata masahaba wengi basi wakiwa nje wanaruhusiwa kuikunja hapo wakafunga na kamba maraba bend, lakini wanapoingia ndani ya swala wanaambiwa wafungue, wala nguo ndani ya swala. Maana yake mtu amefunga, anakunja nguo yake hivi anaingia ndani. Mwenyezi Mungu amemwamrisha Mtume asikunje nguo yake akiwa ndani ya swala. Sasa wewe yako ni uende ukakate, si unakunja unapoingia hapa. Mtume amekataza hiyo. Hii ni kwa ufupi ndugu zangu. Naam.
Nafikiri kuna swali imekuwa ikirudiwa hapa, labda hujajibu, kuhusiana na kupangusa uso. Je, baada ya dua kupangusa uso na macho ni katika sunna ama ni jambo ambalo?
Jambo la kwanza ndugu zangu, mtu anapoomba dua, kuna baadhi ya watu baada ya kuomba ile dua anajipangusa kwenye uso hivi. Hii si katika sunna. Kujipangusa, riwaya iliyokuja ni wakati mtu anapokwenda kulala. Hii ndio ambayo imekuja. Mfano, kabla hujakwenda kulala unasoma qul huwallahu mara tatu, alafu mara ya tatu unapuliza kwenye viganja vya mkono, unaweka mkono hivi, unapuliza, alafu unajipaka kuanzia uso kwenda kichwani mpaka mwili yote, mahali popote unaweza kujipaka jipake. Hivi ndio Mtume alivyofundisha. Kisha unasoma qul huwallahu falaq mara tatu, baada ya mara tatu unapuliza tena, unapaka uso, unaenda hivyo, unazunguka mwili yote, maana unaweza kujipaka jipake. Kisha qul bin nas mara tatu unapuliza, unapaka. Ayatul Kursi mara moja unapuliza, unapaka. Na qul ya ayyuhal kafirun mara moja unapuliza, unapaka. Kisha unasoma dua ya kulala, unalala. Hii ndio ambayo imepokewa kutoka kwa Mtume kwamba aliwahi kupaka. Hii ya mtu anasoma dua alafu anapaka hivi, hii si katika sunna. Wewe ukishamaliza dua unapaka ya nini sasa? Na mkono ilikuwa hivi na hujapulizia juu yake, sawa? Hii si katika sunna. Kwa hivyo wewe itikia dua, umemaliza basi, usipake tena hivi kama wanavyofanya baadhi ya watu. Naam, hakuna hiyo. Naam.
Naam. Sasa
Ndugu yetu pia amekuja na swali nzuri. Unaweza pia ukasoma yote pale wakati mmoja yote hizi. Mfano kul wallahu mara tatu, kul falaq mara tatu, kul nas mara tatu, ayatul kursi mara moja, kul kafirun mara moja, yote umeweka mkono alafu ukapuliza yote kwa pamoja, ukajipaka. Wakati mwingine mtu labda ana haraka, labda amechoka, unaweza vile vile kufanya hivyo. Fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Mwenyezi Mungu namna mnavyoweza.
naam.
Naam.
Hapa kuna swali kidogo ambalo umezungumzia kuhusu swala, ilipokuwa imeulizwa swala alasiri baada yake, ukasema hakuna. Na ukasema vile vile fajr hakuna baadia. Sasa nauliza hii ishraq na dhuha ni baada ya alfajr? Naam. Kwa ajabu.
Kwanza salati al-ishraq ni tofauti na salati duha. Na hizi swala wakati wake wa mwanzo, hizi swala mbili zinaanza baada ya jua imeshachomoza kadri ya mkuki, na ndio ikaitwa wakati wa shuruku shams. Ndio maana hii swala ikaitwa salati al-ishraq, pamoja na kwamba kuna baadhi ya wanazuoni wameitia illa hii hadithi, lakini wanazuoni wengi wameisahihisha na wengine wakaihasinisha kwamba ni hadithi ambayo ni sahihi. Sawa? Naye ni wakati jua inapaa kadri ya mkuki, si baada ya alfajiri hapo. Na hapo ile jua inapopaa kama mkuki baada ya salati alfajiri, jua ikapaa, hapo ndo wakati salati alfajiri wakati wake umekwisha. Hapo ndo wakati wake. Ikiwa wewe hujaswali basi upate kujua time ya alfajiri imeshapita, na ndo hapo sasa unaruhusiwa kuswali swala ya duha na unaruhusiwa kuswali swala ya ishraq. Hiyo ndo time iliyokuwa bora mtu kuswali ishraq ambayo ni rakaa mbili tu, lakini salati duha unaweza ukaswali hapo vile vile, na ukitaka unaweza ukaswali saa 1, ukaswali saa 2, saa 3. Time iliyokuwa nzuri mtu kuswali duha ni saa 4 ama saa 5 mchana, wakati jua inawaka. Ndio Mwenyezi Mungu ameapa ndani ya Qur'ani kwa hiyo wakati akasema, wadhuha wal-laili idha saja. Mwenyezi Mungu anaapa na wakati wa duha, maana yake ndio jua inawaka. Hiyo ndio wakati mzuri mtu kuswali duha. Duha unaweza kuswali mpaka raka 8, raka 16, riwaya nyingine ipo, lakini salatu al-ishraq ni raka 2 peke yake. Na malipo ya ishraq ni lazima uwe msikitini, ukaswalia msikitini, usitoke mpaka time ya ishraq. Ukitoka hiyo itakuwa si ishraq, itakuwa ni duha. Na wanawake wanaruhusiwa kuswali manyumbani katika ile mswala yao, wasitoke pale mpaka jua ikapaa kadi ya mkuki, ambapo kwa time ya sasa hivi ni takriban saa 12 na dakika 25 time ya ishraq imeshaingia. Hapo ndo alfajiri nayo imekwisha. Ishraq ni rakaa mbili tu, utaandikiwa thawabu ya sawa sawa na mtu aliyokwenda haji na umra. Hii ni thawabu ya ishraq. Lakini salati duha ni tofauti, inaweza kwenda mpaka raka 8 mpaka raka 16 ukazidisha hiyo. Kuna msalla mmoja pale Nairobi, zamani ikiitwa Hilltop.
Na mpaka leo ipo, imebadilishwa jina. Wallahi nawaambieni Waislamu, ukienda katika hiyo mswala saa 4 ama saa 5 asubuhi unapata umma ya watu wamejaa hivi. Watu wanaacha makazi yao, wamefunga makazi yao, wamechukua ruhusa makazini, wanakuja kuswali salati dhuha. Naam.
Naam. Kuna swali kuhusiana na masala ya salatul Jumaa. Anasema nyingi kwa kimombo hizi, lakini anasema siku ya Ijumaa umeingia masjid na adhana inaadhiniwa. Sasa je, utangoja adhana ishe au utaswali tahiyatul masjid?
Swali nzuri sana. Katika naam.
Ngoja Akafananisha na ni kiwango gani cha usingizi ambacho kinamfanya mtu kusababisha udhu wake kutenguka.
Jambo la kwanza, unapoingia msikitini siku ya Ijumaa, ndugu yangu, si kama swala zingine. Sijui imekaa vizuri.
Unapata?
Wala swalati Ijumaa sio kama swala zingine. Swala zingine unapoingia msikitini huko inaadhiniwa, itabidi mwanzo ungojee mpaka adhana ishe. Umeingia msikitini inaadhiniwa salati alfajri, inaadhiniwa salati dhuhuri, inaadhiniwa salati al-asri, salati al-maghrib, salati al-isha, itabidi ungoje mpaka adhana ishe ndio uswali swala yako ya sunna. Lakini salati aljumaa unapoingia msikitini na khatibu ashapanda juu ya mimbar na inaadhiniwa pale, usingojee mpaka adhana ishe. Utasimama utaswali na adhana inaendelea. Khatibu yuko juu ya mimbar tayari, adhana inaendelea, utaswali tahiyatul masjid. Ikimalizika adhana, wewe pia umeshamaliza sunna yako, umekwenda umekaa unasikiza khutba, kwa sababu kusikiza khutba ni wajibu. Umefahamu? Na kusikiza adhana ni sunnati muakkada. Hapo ndo mahali. Lakini katika swala zingine ni lazima usikize muadhini, usiswali mwanzo. Umeona eh? Ungoje mpaka uitikie adhana, ulete dua baada ya adhana. Kwa nini uitikie adhana katika swala zingine? Kwa sababu namna faida yake ilivyokuwa kubwa. Itikie adhana, anaposema Allahu akbar Allahu akbar, wewe pia rudia Allahu akbar Allahu akbar. Anapofika pale hayya ala salah na hayya ala falah, unasema la haula wala quwwata illa billah. Kisha akimaliza unasoma dua baada ya adhana, Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma as-salati al-qa'ima ati Muhammadin alwasila walfadila wadarajati arrafi'a wab'athhu maqaman mahmudan allati wa'adtah. Hii dua ukiisoma baada ya adhana, Mtume wa sallam anasema halat lahu shafaati yawm alqiyama, ni halali huyu bwana aliomba hii dua na kuitikia adhana, maombezi yangu mimi kwake yeye siku ya kiyama. Maana yake ni halali mtume kukuombea wewe. Wewe fikiri ndugu yangu faida ya adhana. Leo adhana inaadhiniwa, watu wanasikiza habari, mtu anaendelea na mazungumzo yake, ana mkutano anaendelea. Ndio Abdullah bin Umar anasema wakati wetu ilikuwa tunasikiza adhana kama tunavyosikiza Qur'an. Inapoadhiniwa kila kitu inatakana isimame. Lakini siku ya Ijumaa umeingia msikitini, khatibu yuko juu ya mimbar inaadhiniwa, usingojee mpaka adhana ishe. Swali raka mbili haraka haraka ili uwahi kusikiza khutba, kwa sababu kusikiza khutba ni wajib na kusikiza adhana ni katika sunna. Naam.
Kuna swali nimeulizwa hapa kwenye mitandao, jamaa ameirudia mpaka kidogo naona kachemka kidogo. Anauliza, na nafikiri uliigusa kwa juu tu. Anauliza, huku kwetu kimekithiri jambo la khitma. Je, khitma ni sunna ama ni bid'a? Maana amerudia zaidi ya mara tatu.
Ndio.
Kwa ufupi kabisa, maswali ni mengi na pia wakati inshallah.
Ndugu zangu, jambo la kwanza, ili masala wanazuoni wameshayaongelea sana. Sisi leo unapoona baadhi ya wanazuoni wanakataa baadhi ya vitu ni kwa sababu haijathubutu. Kwa nini leo tusizozane juu ya nyama ya mbuzi, ni halali au sio halali? Jamani, iko wazi, kila kitu iko wazi. Kwa nini haya mambo ambayo yana mizozo mizozo ndani yake upate kujua hawa watu wameshika mashiko ambayo hakuna. Katika masala ya kumsomea maiti Qur'an au kumsomea khitma, hakuna hadithi hata moja imethubutu, zote ni hadithi ambayo ni dhaifu. Na hadithi ambayo wanaitumia wao mara nyingi ni hadithi ya Abdullah bin Umar kwamba aliwahi kwenda makaburini akamsomea maiti Qur'ani makaburini kule, na hii hadithi vile vile haijathubutu. Lakini sisi tunafaa tumwangalie nani? Tumwangalie Mtume. Jambo lolote ambalo unataka kuifanya kwa unadai ni ibada, muangalie Mtume alifanya vipi. Wakati Mtume alipokuwa hai walifariki watu, na Mtume yuko hai. Alifariki mke wake Khadija, binti Khuwailid. Mtume alikuwa anampenda sana Khadija. Alipofariki Khadija, Mtume alilia mpaka mandevu yake ilijaa machozi. Lakini je, Mtume aliwahi kumsomea khitma? Aliwahi kumsomea Qur'ani? Hakuna hadithi moja hata ile ambayo ni maudhu, hakuna. Alipofariki ammi yake Mtume Hamza ibn Abdul Muttalib katika vita vya Uhud, Mtume aliwahi kumsomea Qur'an? La, hajawahi kumsomea Qur'an. Walifariki watoto wake Mtume watoto sita. Mtume alikuwa na watoto saba. Sita walifariki Mtume akiwa hai: Abdullahi, Qasim, Ibrahim, Ummul Kulthum, Ruqayya na Zainab. Mtume aliwahi kuwasomea Qur'an? Hajawahi kuwasomea Qur'an. Sawa, maswahaba je, Mtume alipokufa walimsomea Qur'an? Hakuna hadithi hata ile maudhu, hawajawahi kumsomea Mtume Qur'an. Maswahaba wenyewe waliwahi kusomeana Qur'ani wao kwa wao? Hakuna, ndugu zangu. Hivi ndo namna dini inavyoangaliwa. Na ni kwa nini Qur'ani isomewe maiti? Mwenyezi Mungu ametaja katika surati Yasin. Na ndio unaona Imamu na Shafi'i anasema kulingana na hii aya Qur'ani haimfikii maiti. Wao leo wanasema wao ni mashawafi, wanamfuata Imam Shafi na wamemwacha Imam Shafi ananing'inia kwenye ukuta hapo. Hakuna chochote ambacho wanamfuata. Mwenyezi Mungu aliposema liyundhira man kana hayyan wa yahiqa alqawlu ala alkafirin, Qur'ani imeletwa kuwaonya watu ambaye wako hai, sio mtu ashakufa. Mtu ambaye yuko hai akisomewa hizi aya, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna aya za adhabu, kuna aya za makemeo, kuna aya za moto wa Jahannam, kuna aya za makufar na wengineo kina Firaun. Kuna baadhi ya aya wewe unafikiri unamsomea maiti yako unamuombea, kumbe wewe unamlaani na wewe huna habari. Lakini mtu ambaye yuko hai akisomewa hizi aya, ai jamani, kumbe matokeo yake ni hii, wallahi mimi natubia madhambi yangu, kuanzia leo mimi nawacha hizi tabia. Lakini mtu ambaye ashakufa, kama ambaye tumewahi kutaja katika Qur'ani katika surati Al-Haqqa, Mwenyezi Mungu anasema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dharuha 70 dhira'an fasluku. Mwenyezi Mungu anasema huyu maiti mchukueni, huyu maiti mchukueni, mumtie minyororo ambaye dhiraa yake urefu wake ni 70. Mungu hakutaja hapa 70 ni kiasi gani, ni kilomita 70, maili 70, ni futi 70, hakutaja hiyo. Urefu wake ni 70. Kisha mumtupe ndani ya moto, mumsokote sawasawa. Na kuuliza ndugu yangu, hii aya pia utamsomea maiti yako? Sasa utakuwa unamwangamiza, unamlaani au unamuombea? Ndio tunasema haisomewi maiti kwa sababu ya vitu kama hivi. Ndio Mtume hajawahi kumsomea mtu Qur'ani, ndugu zangu. Umeona eh? Leo wengi wetu sisi hapa tunafanya baadhi ya vitu kwa sababu tumewakuta wazee wanafanya, unaona watu wanafanya, basi wewe pia unafanya, kumbe unafanya kazi ambayo haina thawabu, ndugu zangu. Wewe ambaye uko hai haufaidiki, na yule ambaye amekufa vile vile hapati chochote. Naam.
Swali lingine Sheikh Saidi ni swali linahusiana na linawatatiza watu wengi. Mume na mke, je, wanatanguana udhu?
Aya. Mume na mke wake, je, wanatenguana udhu? Hili masala vile vile kuna ikhtilafu ya wanazuoni, kama vile mwana Imamu na Shafi'i alivyosema kwamba mwanamke anamtengua mume wake udhu na mume pia anamtengua mke wake udhu. Hii ni kauli yake Imam Shafi'i, akatumia dalili ndani ya Qur'ani katika surati al-Baqara, Mwenyezi Mungu aliposema au lamastumun nisa, au mkawagusa wanawake. Imam Shafi ametafsiri hili neno kwa lugha ya Kiarabu ni kumgusa, lakini kaulu al-jamhur, na hii ndio kaulu rajih ya wanazuoni wengi, mume hamtengui mke wake udhu wake, wala mke hamtengui mume wake udhu wake, hamtengui. Kwa maana ya kwamba hii au lamastumun nisa alivyotafsiri Abdullah ibn Abbas, ai aljimaa, kumgusa mwanamke hapa ni kustarehe naye kimwili, sio kumgusa hivi. Na dalili ni kwamba Mtume sallam, kama hadithi iliyopokelewa na Bi Aisha, Mtume wa sallam alikuwa akiwabusu wake zake, na yuko ndani ya udhu na yuko ndani ya saumu, na anaingia msikitini anaswali bila kutawadha. Tena Bi Aisha anaelezea namna Mtume alivyokuwa anawabusu wake zake, maana yake anawabusu ulimi kwa ulimi, na anaingia msikitini anaswali bila kutawadha. Sasa hapa Imam Shafi anasema ukimgusa mwanamke udhu wako umetenguka, na hapa tunamkuta Mtume anawabusu wake zake na anaingia msikitini anaswali bila kutawadha. Tutasema wenda ikawa hii hadithi ambaye ya kuwabusu wake zake Mtume, Imam Shafi alifariki kabla hajaipata hii hadithi. Ndio maana yeye akatoa fatwa akasema, bwana mimi naelezea tunatoa fatwa yangu, lakini mkienda kule mbele katika maisha yenu mkapambana na hadithi ya Mtume ambaye ni sahih, Ambaye inapingana na kauli yangu. Imam Shafi anasema chukua hiyo kauli yangu itupe kwenye ukuta, fuata hadithi ya Mtume ambaye ni sahihi. Naam.
Inshallah maswali kama tunavyosema yanazidi kutiririka na wakati vile vile unazidi kuyoyoma. Kuna kijana anauliza swali hapa. Haya maswali nafikiri kidogo tunge na ndayarudia ili tuyakomeshe kwa mara moja. Na ijibiwe ni watu wapate jawabu. Anauliza na iliulizwa jana. Nafikiri utaijibu kwa mara mwisho tu. Anasema, je, ni haramu kukuwa na relationship kabla ya ndoa? Juu siku hizi maisha ni ngumu. Kupata kijana na dem single imekuwa ni ngumu. Sasa maswali kama haya ni maswali ambayo vijana.
Nafikiri jana Muhammad alijibu kwamba ndugu zangu, hii watu kupendana kabla hawajaoana ni mapenzi ya kishetani. Shetani anakufunga macho, kama wanavyosema Waingereza, love is blind. Unakuwa blinded, hauoni ile kasoro yake yote, wewe huoni, wewe unaona zile mazuri tu, na yeye vile vile haoni kasoro yote. Hata mtu akiambiwa huyu jamaa ni chongo huyu, hana jicho moja, anasema ah, kengeza tu hii, itarekebishwa hii, hakubali. Lakini sasa ukishaoana naye, sheitani anaondoka na ile pazia inafunguka sasa. Sasa ndo unakuja kuona ile hali halisi ya ule mwanamke, na mwanamke naye anaona hali halisi ya ule mwanamume, mpaka anauliza, jamani, huyu ndo ambaye nimejuana naye miaka 3, huyu ndo huyu kweli? Ndo unaona ndugu zangu, dalili ya kuonesha kwamba hii haifai. Leo ndoa nyingi katika nchi za Europa na Amerika hawafungi ndoa wala hawaruhusiwi mpaka wajenge mapenzi nje ya ndoa kwanza. Wakienda mahakamani kutaka kufunga ndoa mtu na rafiki yake wa kike, yule jaji ambaye ni hakimu anawauliza mwanzo, je, mmependana miaka mingapi? Wanasema tumependana miaka 2. Wanaambiwa miaka 2 bana ni ndogo, endeni mkaongeze 2 nyingine, upate kujuana vizuri kwanza, upate kuangalia huyu anaweza kuzaa huyu, kabla hujafika kumuoa anaweza kuzaa. Baada ya miaka 4 5 mnarudi sasa, ndo wanafungisha ndoa. Kishafungisha ndoa, maana yake hii ndoa imejengwa juu ya watu kupendana, wamependana sana huku nyuma. Lakini kwa nini leo katika nchi za Europe na Amerika idadi ya talaka imefika 60% na walioana katika mapenzi? Maana yake ni mapenzi ya sheitani. Mapenzi katika Uislamu inajengwa baada ya watu wameshaoana. Wewe umemuona mwanamke, tabia yake, dini yake, hijabu yake, uzuri wake, peleka posa. Peleka posa ndugu yangu. Oa. Baada ya kuoa sasa ndo mapenzi yanaanza kujengwa. Umefahamu? Unacheza cheza naye yule mwanamke anacheza na wewe manake. Mapenzi yanajengwa kwa watu kula sinia moja, mtu na mke wake, kwa kuoga pamoja bafuni, kucheza pamoja kitandani, kuleteana zawadi kutoka nje pamoja. Wewe lini ulioga mwisho na mke wako ndugu yangu? Lini mwisho ulioga na mke wako ndugu yangu? Leo wengi wetu sisi hapa tumeshapiga basi, alioga na mke wake wakati wa mwanzo mwanzo ile. Hizi ni vitu ambavyo vinajenga mapenzi, mpaka yule mwanamume anamwambia mke wake, wallahi hata sitaki kwenda kazini. Kule kazini watu wananiambia, bwana, toka umeoa unazubazubaa tu hapa kazini, unapewa nini wewe? Na ule mke naye anamwambia mume wake, wallahi mimi lao ingelikuwa ni amri yangu nisingekuacha uende kazini. Nyumba inavyokuwa giza ninavyokupenda mimi, na ni mwezi mmoja tu, mapenzi ya halali hii. Lakini hii nyingine ya sheitani hii, ndugu zangu, ndio unaona hizi leo talaka imekuwa nyingi na wengi wa watu wamependana, wamejuana nje ya ndoa, haina amani hii. Na ikiwa wewe hasa utakuja kufanya naye kitendo huyu, utamwamini vipi tena baada ya ndoa yako ndugu yangu? Ikiwa wewe umefanya naye kitendo hata kama ni kumbusu tu, hauwezi tena kumwamini. Unatoka nyumbani unakwenda kazini huko na wasiwasi, ataweza kuchukuliwa na mwingine pia. Na yeye pia hakuamini wewe, anajua kama ulivyomchukua yeye ndio pia anaweza akamchukua na mwingine kule. Sasa unakuta kila siku ni nyumba ni vurugu tu, vurugu tu.
Naam.
Sasa nyinyi vijana, unapopata mwanamke, mambo ya kupendana kabla mjaoana hii hakuna. Kupenda ni ndani ya moyo wako, lakini ile mambo ya kupigiana simu tena kuchukua contact ni kufungua mlango wa shetani. Peleka posta, iwekwe tarehe, ndoa ifungwe, tuanze kujenga mapenzi kuanzia hapa. Na huu ndio Uislamu. Naam. Naam Sheikh.
Nafikiri inshallah maswali ni mengi sana na mengi vile vile mashekhe wamejaribu kujibu, na ukiona swali lako halijajibiwa utakuta limejibiwa na mtu, yani limeulizwa na mwingine. Ikiwa ni swali maswali yanafanana, tunajibu moja tu kwa sababu ya wakati. Na inshallah labda Saidi, swali la mwisho au wasia wa mwisho kwa vijana kwa dakika 2 ni swali ambalo vijana wanaomba hapa Kwamba ni wasia gani unaweza kuwapatia vijana wa Kiislamu kwa ujumla kuhusu matumizi ya simu ya mkononi katika masala ya mitandao ya kijamii, hasa ikizingatiwa kwamba muda mwingi wanapoteza katika simu. Kwa dakika 2 au 3 tufunge kikao inshallah.
Hizi masimu ndugu zangu ni kama kisu. Kisu ikitumiwa vizuri ina faida na ikitumiwa vibaya inaweza kuleta madhara. Ndio haya masimu haya, lao tukiachia ovyo yanaweza kuleta madhara katika maisha ya mtu. Itakana mtu achukue tahadhari sana ndugu yangu. Unaangalia nini, wakati gani, kwa muda gani? Yote haya kama Muislamu inatakana uchunge. Unajua sisi Waislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuachia sisi wenyewe ndio tuwe walinzi wa matendo yetu na tabia zetu. Hakuna mtu anakulinda wewe ndugu yangu. Wewe leo unajifungia chumbani, hakuna mtu yoyote anakuona, lakini unajua bwana Mungu ananiona hapa. Wewe ni mlinzi wa matendo yako, wewe ni mlinzi wa tabia yako. Wewe leo mfano ndugu yangu umeamua salati dhuhuri, unaswali peke yako, ukaamua kuswali rakaa 3, salati dhuhuri rakaa 4, hakuna mtu atakwambia bwana bado moja, bado moja, rudia bwana, rudi. Ni wewe. Malaika wanaandika tu. Umeamua kula ya haramu, malaika wanaandika, hakuna mtu anakushikia bakora. Wewe ndo mlinzi wa tabia yako, wewe ndo mlinzi wa ibada zako, na wewe ndo mlinzi wa murua yako. Utaamua uwe ni mtu aina gani. Kwa hivyo wengi wa watu ambao leo wanaitumia hii simu vibaya, kuingia katika baadhi ya mitandao, kuangalia video chafu, kuangalia mambo ya kupoteza wakati na kuangalia vitu vingine vya miziki na mingineo na sanaa na sanii na usanii, hizi zote ndugu zangu zitakupeleka mahali pabaya. Lakini anaweza kutumiwa watu kusoma dini, watu wamehifadhi Qur'ani kupitia kwa masimu haya online, wamesoma dini kupitia kwa Qur'an, kwa masimu haya, wamepata faida nyingi humu, wameuliza maswali, wamepata kujua maswali ya ukweli. Kuna yale ambayo ni ya sawa, na kuna baadhi ya mitandao ni mitandao za watu waovu, wanaeneza maovu katika ardhi. Kwa hivyo wewe ndugu yangu usije ukaacha athari mbaya katika dunia hii. Na unapotuma angalia unatuma nini kwa mtu, unamtumia nini? Kwa sababu wewe utakapomtumia maovu yoyote, ima ni mziki au ni tabia chafu au ni mwenendo ambaye si sawa, yule naye akatuma na akaendelea kutuma, wewe ukafariki, upate kujua madhambi yako utaendelea kuyapata hata ukiwa ndani ya kaburi. Na mema yote ambayo umeituma ikaendelea kutumwa duniani, basi wewe pia utafaidika naye hata ukiwa ndani ya kaburi. Kwa hivyo tuchukue tahadhari ndugu zangu, hizi ni tabia mbaya ambazo zinavunja imani ya watu. Wewe kuangalia picha chafu, kuangalia mziki. Muislamu asikizi mziki ndugu yangu. Kuna vitu vingi vya raha ya kusikiza, kama kusikiza Qur'an, kusikiza mawaidha, kuangalia zile habari ambazo zina faida. Umefahamu? Lakini hii nyingine ni ya kuleta laana katika maisha ya mtu. Wewe unasikiza mziki leo, ni sauti ya laana hiyo. Unalazwa na laana na unaamshwa na laana. Wewe mwenyewe una habari. Mtume wa sallam anasema katika Al-Musnad Al-Bazzar, anasema sautani mal'unani fi dunya wal akhirah, sauti mbili imelaaniwa hapa duniani na kesho akhira. Laana maana yake hapa ni kuwa mbali na rehma na neema ya Mungu, yaani haistahiki rehma ya Mungu hii sauti. Almizmaru inda ni'ma, sauti ya mziki hasatan wakati wa furaha. Nyimbo yoyote ambayo ina ala ya mziki ndani yake, ina ngoma, ina matwari, ina nai, ina nala, ina gita, ina mizmari, hiyo sauti imelaaniwa hiyo, kuisikiza ni haramu. Sasa wewe leo unalazwa na laana na unaamshwa na laana, unatarajia vipi maisha yako itakuwa na baraka ndugu yangu? Na laana imeizunguka maisha yako, itakuwaje na baraka? Alafu ukisibiwa na matatizo unasema mimi nitakusomewa ruqya. Ruqya gani nitakusomewa hapa na wewe mwenyewe unaiharibu maisha yako? Waniyahatu inda almusiba, na sauti ya pili ambayo imelaaniwa ni sauti ya kuomboleza wakati wa msiba, hasatan kwa wanawake. Hii mwanamke amefiliwa na mume wake na wazazi wake, amefiliwa na mtoto wake, hujakatazwa kulia, lia. Hata Mtume alilia sana walipofariki watu wake wa karibu, mpaka mandevu yake ilijaa machozi. Mtume alilia alipofariki mtoto wake Ibrahim, alilia sana. Mtoto wake alikuwa mdogo bado ananyonya, alilia sana bwana Mtume sallam. Hujakatazwa kulia, lakini kutoa maneno sasa, hii ni sauti ambayo imelaaniwa. Nani ambaye atatulipia renti ya nyumba hii? Mbona umeondoka ghafla? Itakuwaje? Kuna mmoja katika hao wanawake mume wake alifariki, basi akawa anaoshwa pale nyumbani. Baada ya kumaliza kuoshwa akavishwa sanda. Yule mwanamke ambaye tayari ameanza eda yake ya kifo akaambiwa, bwana nenda ukamuage mume wako, anataka kupelekwa msikitini kisha aende akazikwe, nenda ukamuage, ashaoshwa. Basi yule mwanamke akatoka hata bila kulia, akaja mpaka karibu na ule mume wake mali amelazwa pale.
Basi huyu mwanamke akazungumza naye akamwambia, wewe mbona umeniachia mzigo wewe? Nani ambaye atawalea hawa watoto? Nani atawasomesha hawa watoto? Nani atalipa renti ya hii nyumba? Bora ningekufa mimi mwanzo, umeniachia mzigo hapa. Hii ni sauti imelaaniwa hii. Yule Mwenyezi Mungu ambaye alipitisha riziki yenu nyinyi kupitia kwa huyu mwanamume, ndo huyo huyo ataendelea kuwaruzuku nyinyi, ataipitisha katika njia nyingine. Sasa wewe unababaika kitu kubwa tu, na leo ndo wanawake wengi wanatakana waambiwe subirini jamani, usitamke jambo lolote, wewe kufa na Allahu Akbar, Subhanallah, alhamdulillah, alhamdulillah, bas usitamke jambo lolote, kwa sababu ukitamka itakuwa ni sauti ya laana. Naam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، واجعل الجنة هي دارنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله.
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.